Tuwe radhi mtazamaji kwa hitilafu hizo za sauti zilizotokea katika dakika chache zilizopita, lakini karibu ndani ya jukwaa la KTN ambapo Jumatano hii ya leo tunataka kuangazia masuala mazima yanayofungamana na ukame ambao unaathiri pakubwa baadhi ya maeneo ikiwemo kaunti 20 sasa hivi, serikali ikisema kwamba ipo katika hali mbaya zaidi ambapo ukame huu umeweza kuathiri. Katika kaunti hizo 20, kaunti ya Kilifi ni moja ya kaunti zile ambazo zinakabiliwa na hali hii ya kiangazi, ambapo tukiangalia kitaifa tunaona takriban watu milioni 4.3 wanahitaji chakula cha dharura, na vile vile kuna mifugo takriban milioni 2.3 ambayo tayari ishaangamia kutokana na kiangazi na kutokana na makali ya ukame. Na ili kuweza kuyafafanua na kuweza kutafuta suluhu liko wapi la masuala haya, nipo naye hapa mbunge wa Ganze Kenneth Kazungu maarufu Tungule. Habari ya leo mheshimiwa?
Nashukuru sana na nashukuru sana kwa kunialika kuja katika kipindi chako hichi.
Karibu sana. Na vile vile tunaye naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Bi Flora Mbetsa ambaye yupo pia kupitia njia ya simu, tutakuwa tunaungana naye. Habari ya leo bwana Bi naibu gavana?
Nzuri sana, nashukuru.
Naam, Bi Flora, labda tukianza kwako, unaweza anza tu kutufahamisha hali iko vipi katika kaunti ya Kilifi kwa sasa hivi kuhusiana na swala zima la kiangazi?
Kusema kweli, swala la kiangazi limekuwa gumu sana, lakini twashukuru kwamba serikali kuu imetikia mwito. Twashukuru ya kwamba gavana na marafiki zake wakiwemo wafadhili wameweza kuitikia mwito. Tumetoka sehemu ambayo ilikuwa ni chakula kimoja kwa siku tatu, ndio mkaaji wa Ganze na yale maeneo yaliyoathirika alikuwa akipata chakula, hali ambayo inasikitisha mno ukiangazia watoto wapate chakula kimoja ndani ya siku tatu. Lakini twashukuru serikali kuu, wafadhili wameweza kupunguza hiyo idadi, angaa wanapata chakula kimoja kwa siku mbili, ama wakati chakula kinakuja kwa wingi wanapata chakula kimoja kwa siku moja. Na maeneo yaliyoathirika zaidi ni ya Ganze sub county, ambao hapo tuna Ganze, Bamba, Sokoke na Jaribuni, maeneo kidogo ya Kaloleni, Mwanamwinga pale, Kayafungo, Mariakani, kuna Adu kule Magarini na hata Jilore kule Malindi. Asante sana.
Asante. Nikikuhusisha Mheshimiwa Tungule, ni kwamba kiangazi kimetajwa katika zile sub county ama zile kaunti ndogo ambazo zimetajwa, eneo bunge lako limetajwa kuwa moja ambalo limeathirika pakubwa, na ndani ya eneo bunge lako pia kuna wadi kadha wa kadha ambazo zimeathirika: Bamba, Ganze, Sokoke na Jaribuni. Je, hali kutokana na wewe ambaye umekuwa kule labda hii weekendi iko vipi kwa sasa hivi?
Kusema kweli ningependa kukubaliana na Mheshimiwa Deputy Governor ya kuwa hali kule Ganze kwa wakati huu ni mbaya sana, kwa sababu kule tunategemea kilimo cha mahindi, lakini kwa takriban misimu 6 iliyopita wakazi wa Ganze hawajaweza kuvuna mahindi yoyote kwa sababu mvua zimekuwa chache sana. Na kama unavyojua kule Ganze kwa wakati huu hatuna vitega uchumi ambavyo tumetegemea. Sana sana tunategemea kilimo. Na kwa hivyo kama misimu 6 imeisha bila mvua, hiyo inamaanisha kuwa wananchi hawajaweza kutoa mahindi shambani kwao. Kwa hivyo hali katika wodi zote 4 za Ganze constituency ziko mbaya. Lakini hii hali ni mbaya zaidi katika wodi ya Bamba, sehemu inaitwa Mitangani, na katika wodi ya Sokoke sehemu ya Ndigiria na Muriachakwe na Mlimwandege. Hizo ndio sehemu ambazo zimeweza kuathirika zaidi saizi.
Labda tunaangalia takriban watu wangapi ama wakazi wenye idadi ngapi ambao wako katika athari hii ama wanaathirika na hiki kiangazi?
Takwimu rasmi zinasema ni watu takriban 70,000, lakini mimi sikubaliane na hizo takwimu. Mimi naweza nikasema ni karibu Ganze yote imekuwa affected, na Ganze ina watu zaidi ya 200,000.
Kwa hivyo naweza kusema ndani ya Ganze ni watu zaidi ya 200,000 ambao wamekuwa affected na hili janga. Yeah.
Naibu Gavana, labda kwako wewe ukitupatia idadi kwa jumla katika kaunti ya Kilifi, ni watu wangapi ambao wameathirika na kiangazi hiki na wangapi ambao wapo katika athari ya kuingia katika kiangazi hiki, katika zile takwimu zenu na zile chunguza chunguza zenu? Naam, Bi Flora, nataka kufahamu, je, katika kaunti ya Kilifi sasa hivi ni watu wangapi ambao wameathirika na kiangazi kutokana na ule utafiti ambao nyinyi wenyewe mmefanya sasa hivi kama serikali ya kaunti?
Kama serikali ya kaunti, hapo mwanzo tuliona ni kama jamii 140,000 hivi, lakini tumeona yani hiyo namba imezidi kuongezeka hata imefika zaidi ya 200,000, na haswa tunazungumzia household, lakini kumbuka kuna mashule ambao watoto wale ambao wanakuja mashule, hiyo namba pia imeongezea idadi. Ukiangalia Kilifi County, tukizungumzia household, hatusemi ni watoto wanne, ni familia ambayo ina zaidi kama watoto 8. Kwa hivyo hiyo namba inazidi kuwa kubwa.
Na ni nini inachangia hiyo idadi kuzidi kuongezeka?
Ni kwa sababu hapo awali tulikuwa tumeangazia tu yale maeneo yaliyoathirika, ambao kusema kweli eneo la Ganze lote liliathirika na kuna haya maeneo mengine, lakini kumbuka njaa ile, hizo wodi 9 tulizozitaja ni zile ziko worst hit. Lakini kumbuka kuna wale majirani wa zile wodi tumekupata kugundua ya kwamba pia yako maeneo ambayo hatukuiangazia kwamba ni critical, lakini pia ni baadhi ya wanakilifi ambao wanapitia njaa hii. Ndio maana hiyo namba inazidi kuongezeka.
Mheshimiwa Tungule, tatizo la ukame katika kaunti ya Ganze limeanzia wapi? Kwa sababu umesema mvua hamujapata msimu 6, lakini kila tukirudi tunaona kwamba kila kuchao Ganze ni miongoni mwa zile maeneo bunge madogo ambayo lazima kila taifa linapojipata katika kiangazi litajikuta ndani yake.
Matatizo ya ukame ndani ya Ganze hayakuanza juzi wala jana. Mimi mwenyewe ni mzaliwa wa Bamba na nimeishi katika mazingira haya. Lakini naweza kusema katika kipindi hichi cha ukame ambacho tuko ndani yake saizi, nafikiri imekuwa nyingi zaidi. Kwa sababu huko nyuma tulikuwa kuna ukame kweli, lakini watu walikuwa wanaweza wakalima na wakapata mahindi wakajimudu kwa miezi miwili mitatu. Lakini sasa kwa vile nafikiri tumeharibu mazingira sana, ama kwa vile kuna mabadiliko ya hali ya anga, imekuwa saizi kilimo imekuwa ni shida kila wakati. Kwa hivyo hii tatizo imekuwako, lakini sasa kidogo imekuwa more serious kwa sababu ya hizi changes tunaona katika hali ya anga. Yeah.
Je, matatizo haya ya mabadiliko ya hali ya anga ni sababu tu munaweka ama shimo hili la kiangazi nyinyi pia wakazi, ambaye wewe ni mmoja wao ama wewe ndio kiongozi wao, mlichangia katika kulichimba hili shimo la kiangazi?
Siwezi kusema ni wakazi wa Ganze peke yake wamechangia, kwa sababu hii ukame hauko ndani ya Ganze. Nafikiri tukiongea saa hizi ni karibu Kenya mzima. Kwa mara ya kwanza tumeona kuwa chakula cha msaada kinapelekwa Central Kenya ambako haijawahi sikika. Lakini kwa sababu ukame umekuja kwa wingi, saa hizi Central Kenya pia wanategemea chakula cha misaada. Kwa hivyo naweza kusema kama ni tatizo la ama ni shimo la kujichimbia si wenyewe, si wakazi wa Ganze peke yake. Naweza kusema ni Kenya nzima tumejiingiza katika hili shimo. Kwa sababu ubadhirifu wa mazingira hauko ndani ya Ganze peke yake. Ni kweli Ganze tumetegemea tu makaa. Nafikiri hiyo ndio imekuwa mainstay ya watu wa Ganze. The main economic activity ya watu wa Ganze imekuwa ni kukata makaa. Ni kweli tumeharibu
Mazingira,
vitega mvua vyetu. Kwa sababu kitambo mvua ilikuwa zinanyesha vizuri kwa sababu tulikuwa tuna ile Mwangea Forest. Mwangea Forest inasemekana ni water catchment area. Tulikuwa tuna Dakacha Woodlands. Tumekata miti yote kule, na hiyo pia ilikuwa ni kitega mvua chetu.
Chakama pia huko nako tulikuwa kuna miti mikubwa mikubwa ya kuvuta mvua, hiyo pia tumekata. Kwa hivyo nasema to some extent ni kweli tumejichimbia hili shimo, lakini sio sisi pekee. Hili ni tatizo si la Ganze, ni tatizo la Kenya mzima kwa ujumla. Yeah.
Bi Flora, tunafahamu kwamba kunayo matatizo ambayo yamechangiwa na mabadiliko ya tabia nchi, tukiona kwamba kutokana na zile sumu ambazo zinatokana na kwenye gesi zimeamua kuchangia pakubwa katika kubadilika kwa hali ya anga na kukosekana kwa mvua. Lakini pia vile vile kuna watafiti wanasema wananchi wenyewe katika mataifa ya Afrika wamechangia hali hii. Katika kaunti ya Kilifi ni moja ya kaunti ambayo ina ukataji miti mikubwa, pia vile vile uchomaji makaa kwa kiwango kikubwa. Shughuli hizi zimeathiri vipi na kusababisha kiangazi kuendelea kukithiri katika kaunti ya Kilifi?
Asante sana. Kweli vile Mheshimiwa Tunguli amezungumzia pakubwa, watu wetu wamechangia kudororesha hii hali. Kweli miti imekatwa, hata kuna juzi tu Mheshimiwa Mung'aro aliweza kuwa na yule waliweza kuangalia yale maeneo ya miti ilivyoathirika. Kweli yule mtu wa chini wa Kilifi wa Ganze anataka livelihood, anataka kuuza makaa apate shilingi 300 ili yeye aweze kujikimu yeye na familia yake. Hapo hajaona ya kwamba ukataji wa miti utaathirika. Yeye yuangalia lile pato atakalolipata wakati huo, apate tu chakula cha siku hiyo. Kwa hivyo sisi kama serikali ya county government ya Kilifi tumeona ya kwamba kuna njia, yani lazima tuwahamasishe wale watu wetu. Manake tuligundua jambo hili, tuliona kwamba kuna malori mengi ambayo yanatumia routes, secret routes ya kutoka maeneo ya Nairobi ama wapi. Tukagundua mbona haya malori yamekuwa mengi. Hapo ndo ikaleta alarm. Ndo tukataka kujua je, ni kwa sehemu gani imeweza kuathirika. Hapo ndipo mheshimiwa aliweza kwenda na chopa na yule mheshimiwa wa Wildlife, County Commissioner wa Kenya Forest Service, wakiwa pale juu ndo wakaona la haula, hiyo hali ni mbaya, na ikiendelea hivi tunazungumzia in the next 10 years kuwe kutakuwa hali hii ya ukame iko nyingi sana. Kwa hivyo mimi nataka kumshukuru rais wetu vile amesema hili swala la upandaji wa miti. Hakika sisi kama county government ya Kilifi tumeona hiyo itakuwa ni suluhu kubwa sana, tuweze kupanda miti. In fact tumezungumza na education sector, wale mashule wapande miti ya matunda, lakini yale maeneo yaliyoathirika kuna miti ya matunda, lakini hususan kuna ile miti ambayo inastiri climate change. Kwa hivyo hiyo ni long term solution ama mid term solution. Lakini kwa sasa hivi tumejaribu kueleza wananchi hilo swala la kuchoma makaa lisiendelee. Tumetafuta interventions watumie njia zingine za kuweza kutumia makaa.
Ukizungumzia mikakati ambayo mumeiweka ya kuweza kuzuia watu kukata miti, je, mnawapa mbinu gani nyingine ya kujiinua kiuchumi? Kwa sababu kama wao wametegemea makaa, hili swali pia nitarudi kumuuliza mbunge hapa, maanake wao maisha yao wametegemea kuuza makaa ndio walishe familia zao. Wasipokata makaa, wasipochoma makaa, wataishi vipi? Nyinyi mnawapa suluhu gani la kutegemea maisha yao ama kujiinua kimaisha?
Okay, swala moja ni kwamba hawa, manake mara nyingi ni hawa kina mama zetu ambao ndio wamechukua jukumu hilo wauze wakishikana. Tumeweza kuzungumza na hivi vikundi, tuangalie mbinu badala ambazo zitatusaidia. Tumesema yale maeneo ambayo yana visima tumeweza tuna mikakati ya kuhamasisha wafanye kitchen farming ili kuwasaidia, maanake zaidi wanauza makaa ili wapate lishe, ili waweze kupata chakula. Tunasema yale maeneo ambayo yana visima, tumeanza mikakati ya kuwafundisha kitchen farming ili wao na zile jamii ambazo ziko pale ambazo zimefikiwa na kile kisima waweze kufanya hiyo mbinu mbadala. Na huku pia tunaangalia mambo mengine madogo madogo. Kwa mfano kuna kampuni zile ambazo zinatumia vifufu, kinyesi cha ng'ombe ama mbuzi kutengeza haya makaa ya kisasa. Kwa hivyo hiyo pia ni njia nyingine ambayo hiyo sana tunaifanya huku maeneo ya urban areas, lakini ni jambo ambalo pia tunalisukuma huko mashinani. Manake vifufu hata kama tumeathirika minazi si mingi, lakini angaa tuweza kupata kinyesi na vifufu, viguguta hivi. Tumepata teknolojia fulani, tukitumia hizo tunapata mbinu nyingine ya makaa.
Asante sana Mheshimiwa Chibule. Tarudi kuja kuendelea na mjadala huu. Nataka tupate pumziko fupi. Kuja pia nitakuja kusikia kauli ya Mheshimiwa Tungule hapa. Je, suluhisho litakuwa lipi? Manake kwa wakazi wa Ganze ukiwaambia wasichome makaa ni kama umewakata mikono, hawajui watakula wapi.
Kama tuna politician ambaye anasikia plight yetu, mwenye anataka kutusaidia, tuna.